Angalizo, simulizi hii isikilizwe na watu wenye umri zaidi ya miaka 18 tu. Watoto hawapaswi kusikiliza simulizi iliyojaa mambo mengi sana na visasi na mauaji ya kutisha kweli kweli. Hivyo watoto wote marufuku kusikiliza simulizi hii. Watu wazima twende pamoja katika simulizi mpya na tamu kweli kweli ya mapigano iitwayo Sughayla, ni visasi kwa kwenda mbele. Karibu sana msikilizaji kwenye simulizi mpya kabisa ya mapigano iitwayo Jina Langu ni Sughayla. Kabla ya kujuza nani mtunzi, nani msimuliaji na imeandaliwa na nani simulizi, hebu nikupe kionjo kidogo cha simulizi hii tamu kweli kweli. Simulizi yetu inaanzia kati kati ya jiji la Arusha. Yalipata majira ya saa 1 za usiku. Gari moja ya kifahari ilikuwa ikikatiza mtaa huu na ule taratibu kabisa. Ilitembea kwa mwendo huo hadi ilipokuwa imesimama kwenye maegesho ya magari ya hoteli moja ya kifahari kati kati ya jiji la Arusha. Kioo cha upande wa dereva kilishuka taratibu hadi ikafika nusu. Alionekanika mwanamke mrembo sana akiwa anaitizama hoteli hiyo ya kifahari kwa muda mrefu kidogo. Alikuwa anatizama eneo la mbele la hoteli hiyo. Alivaa miwani ya kirembo machoni mwake licha ya giza kutanda angani nyakati hizo. Alikuwa ni mwenye sura nyembamba na nywele ndefu za asili. Kama si mzungu aliyekuwa amechanganyikana damu na mwanaume au mwanamke wa Afrika, basi alikuwa ni Mwarabu kwa upande wa baba na Mswahili kwa upande wa mama. Weupe wake wa ngozi ulidhihirisha hivyo. Garini mle hakuwa na mtu mwingine zaidi yake yeye peke yake. Licha ya urembo wa sura aliyokuwa nao, lakini alionekanika kwamba ni mtu aliyekuwa amejawa na hasira sana. Kamwe hakuonekanika kitabasamu. Eneo la mbele hoteli hiyo kulionekanika kukiwa kuna mishemishe za hapa na pale. Watu wengi walikuwa wakiendelea shughuli zao za kawaida za kila siku. Macho yake yalipata wasaa wa kuwatazama watu hao na kuona namna wanavyojishughulisha kwa kila jambo. Wengi walionekanika wakiwa kama familia, watoto na wazazi wao wakiwa wamefika eneo hilo tulivu kwa ajili ya kuweza kujipatia chakula cha jioni. Hii ni kama simulizi ya mama yangu na wazazi wake enzi za uhai wake wa furaha na amani. Alijizungumzisha kwa sauti ya chini msichana huyo. Na vipi kuhusu picha ninayoiona kichwani mwangu kuyahusu maisha yangu ya hapa nilipo hadi siku ya mwisho kuivuta pumzi zangu? Alijiuliza. Wakati huu bado alikuwa akiwatizama watu hao ambao walikuwa wakizidi kujazana sehemu ya mbele ya hoteli hiyo. Ilikuwa ni sehemu safi kabisa ilikuwa imeandaliwa nyakati hizo za jioni kwa ajili ya kuweza kuwaruhusu watu kuja kujipatia chakula wakipendacho. Eneo hilo lilikuwa likiuzwa kila aina ya chakula na ni kuanzia majira ya saa 12 za jioni hadi usiku mkubwa. Lilikuwa ni eneo tulivu sana kama zile hoteli za pembeni ya bahari zilizopo kisiwa cha Madagascar. Simu yake iliita. Simu hii ilikuwa ipo kwenye kiti cha pembeni na ilikuwa imelala juu ya ua zuri la kupendeza, ua rozi. Aliitazama kwa muda bila hata kuipokea. Si kama hakutaka kuipokea, la. Alivutiwa na wimbo unaopiga simuni mwake wakati simu ilipokuwa inapigwa. Wimbo uliokuwa umejaa huzuni, wimbo unaomkumbusha mtu juu ya hitimisho lake hapa duniani na kumuuliza msikilizaji ni kitu gani ambacho amekiandaa kwa ajili ya kesho kaburini. Ingawa msichana huyu alikuwa ni mtu mwenye huzuni na hasira, lakini aliposikiliza wimbo huo wakati simu yake ikiita, hapo ndipo yajapo maajabu. Sura ya mwanamke huyu hupambwa na tabasamu la aina yake kiasi kwamba humfanya aonekanike mithili ya malaika. Urembo wake kunawili kwa alama za urembo kujichola mashavuni mwake. Meno meupe yaliyokuwa yamejipanga vizuri kabisa na kutenganishwa na mwanya mwembamba yalijitokeza kwa uchache kila alipokuwa na ruhusu tabasamu hilo. Tabasamu linalojionyesha wakati asikilizapo wimbo wa ukumbusho wa ushilizio wa maisha ya mwanadamu unavyokuwa mbaya hapa duniani. Simu ile iliita hadi ikakata. Akiwa anaendelea kuitazama iliita tena. Safari hii kabla ule wimbo hujaanza kusikika akawa ameipokea na kuweka sikioni. Unajua ni kiasi gani nimepandwa na wazimu? Sauti ya mpigaji wa simu ilianza kwa malalamiko. Waga najihisi vibaya sana ninapokuwa ninajiandaa kwa jambo hilo alafu mtu akashindwa kutimiza ahadi yake. Aliendeleza lawama mpigaji. Alikuwa ni mwanaume aliyekuwa mmiliki sauti nzito yenye mamlaka. Mr. Dizalia, aliita msichana huyo kwa sauti yake tulivu na tamu. Naam. Sauti yenye mamlaka ikaitikia. Si unajua kama mimi ni kahaba? Najua. Umeandaa hundi ya pesa tuliyokubaliana? Hata kama ungetaka zaidi ya hii tuliyokuwa tumekubaliana mimi ningekupatia. Nimewahi kufanya mapenzi na makahaba wengi hapa duniani, lakini sijawahi kabisa kufanya mapenzi na kahaba wa aina yako. Alijitapa mpigaji wa simu. Nimeshafika Mr. Eddie.
Usiku ni wako tu. Ladha tamu ya mwili wangu itakuangukia usiku wa leo. Fanya haraka tafadhali, Mr. Eddie Zalia alisisitiza. Oh, ni kama simulizi ya madhila mamangu enza uhai wake wa taabu, alijizungumzisha mrembo huyo. Vipi kuhusu taswira ya maisha yangu nayoiona kuanzia hapa hadi mwisho wa pumzi zangu? Alitimisha kwa kujiuliza. Taratibu alikipandisha kioo cha gari hadi kukifunga kabisa. Baada ya muda dakika moja mbele, mwanamke yule akafungua mlango na kutoka garini. Kulikuwa na mabadiliko makubwa sana mwilini mwake. Sura haikuwa ya yule mwanamke ambaye alikuwa akiongea na mtu simuni. Sura yake ilikuwa tofauti. Ilikuwa ni ya mwanamke mweupe haswa, tena aliyekuwa ameendana na mwili wake, lakini haikuwa ile ya yule ambaye alikuwa ameonekana ndani ya gari. Huyu alikuwa ni mwanamke mwingine kabisa, na kama ingetokea mtu akatakiwa kumuelezea mwanamke huyu kwa muonekano wake huo, angesema kama ni mwanamke mrembo mwenye sura pana kiasi, macho mazuri yaliyokuwa yamekingwa kwa kope ndefu za bandia, nywele fupi misri ya zulia jipya lenye manyoya, zilikuwa ni nyeusi sana na laini mno. Hakuvaa miwani kama alivyokuwa ameonekanika akiwa yuko garini, bali alikuwa amevaa kitu kama maski hivi ya kirembo ambayo ilikuwa inaweza kabisa kuyaonesha macho yake mazuri sana. Alifanana na wanawake warembo waliokuwa wanaburudisha watu kwenye makasino. Alivaa nguo fupi iliyokuwa imevuka kidogo tu kwenye magoti yake na kijishati ambacho hakikuwa hata na vishikizo, huku kwa ndani akiwa na kijitopo ambacho kiliyakinga vizuri matiti yake. Mwendo wake wa kilimbwendo uliokuwa umejaa maringo ya kupitiliza uliwalazimisha watu wengi sana kugeuka na kumtizama. Na walipomtizama walishindwa kuyabandua macho yao kutoka kwa mwanamke aliyekuwa amefinyangwa na muumba wake upande huo wa nyuma. Wanaume walikili kabisa kwamba msichana huyo alikuwa na nyonga laini sana ambayo ilikuwa imebeba makalio laini pia. Kila hatua yake moja ilikuwa ikiatikisa makalio yake kwa sifa kubwa sana. Ingawa kubeba makalio makubwa ya kutisha, lakini aliumbwa kwa umbo halisi kabisa la mwanamke aliyekuwa anafaa kumilikiwa na mtu mwenye pesa kweli kweli, na sio pesa za kubana budget. Urembo wa mwanamke huyo haukumtaka mwanaume analalamika kwamba eti anasomesha, eti aseme kwamba pesa amemlipia ada mwanae. Mwanamke huyo alikuwa ana hadhi ya wanaume wasiotoa pesa keshi zaidi ya hundi pekee. Alijua kwa urembo wake na namna jinsi alivyokuwa anajua kuikanyaga ardhi, wanaume hawataacha kumtizama, na si tu wanaume bali hata wanawake wenzie. Hivyo wala hakujali, alitembea akiwa anaufuata mlango wa kuingia kwenye hoteli hiyo. Punde akawa amefika mapokezi, hakumsalimia yeyote aliyekuwa amemkuta hapo. Zaidi alitoa simu yake mfukoni na kuchagua namba ya kupiga. Punde ilipokelewa. Niko eneo la mapokezi Mr. Eddie, alizungumza kwa sauti ile ile ambayo alikuwa akiwasiliana nayo wakati akiwa yupo garini. Inaweza kuchanganya yeye. Amebadili sura lakini sauti yake ni ile ile. Haikupotea muda, simu ilipigwa mapokezi na taarifa zikatolewa kwamba mgeni huyo alikuwa ni mwenyeji wa chumba namba 248. Dada yule mapokezi alimtazama yule msichana mrembo kabla ya kuweza kumruhusu aelekee ghorofa ya tatu ya hoteli hiyo. Mada huyo alielekea lift akaingia na kupanda ghorofa ya tatu. Alipotoka kwenye lift alitembea kwa madaha vile vile akitafuta chumba cha mwenyeji wake. Alipokipata hakupata tabu kugonga mlango. Mlango ulikuwa umerudishiwa tu, hivyo alinyoka kitu sana kufungua. Mr. Eddie Zalia alipigwa na ganzi ya mwili baada ya kumwona mrembo huyo. Aliganda kwa sekunde zipatazo 7 kabla ya kukurupuka kutoka kitandani na kusimama huku akiwa ametua mikono yake tayari kwa ajili ya kumpokea mrembo huyo. Rusiana, ungechelewa kidogo tu moyo wangu mimi ungesimama, alisema Mr. Eddie Zalia. Wasiwasi wako tu Mr. Eddie. Kamwe nisingeacha kuja. Hii ni kazi yangu, hivyo ninapopanga miadi napenda sana itimie, alizungumza Rusiana. Walikumbatiana kwa muda huku Mr. Eddie Zalia akishindwa kuamini kama kweli mrembo huyo yupo hapo kwenye himaya yake. Wakati akiwa amegubikwa na furaha ya kuwa karibu na mrembo huyo aliyekuwa ameumbika, kichwani mwa Rusiana kulikuwa kuna mengi sana ambayo alikuwa anakatiza. Najua ninayo idadi ya watu wengi wenye alama nyekundu kwenye maisha yangu. Haijalishi nitaimaliza vipi, lakini lazima siku moja taifa ile nizungumzie habari zangu mimi. Naamini ipo siku habari zangu zitazungumzwa na kila mtu. Alisitisha kuwaza baada ya Eddie Zalia kumtoa kumbationi na kumtazama usoni. Wewe ni kahaba wa viwango Rusiana. Yaani sifa zako ni kubwa sana hapa nchini. Niliapa kwenye maisha yangu lazima nije ni utafute mwili wako kwa gharama zote zile, Eddie alisema. Unataka kuniambia kwamba hakuna makahaba wenye viwango hapa nchini kama mimi? Luciana alihoji huku akiwa amejenga tabasamu usoni mwake. Nani mwenye sifa kama zako?
Huenda wapo wenye viwango, lakini vinaweza kuwa ni viwango vya urembo na sio wewe. Alisita kuendelea kuongea, alimkumbatia kwa nguvu kwa akisema, "Oh Luciana, hebu nipe hata cha awali kabisa kwanza niwe nimetimiza ndoto yangu ya kufanya mapenzi na wewe. Najua kwamba itakuwa ni uongo usiku wote, lakini hiki cha awali kitakuwa ni bora zaidi kuliko vingine vyote kwenye maisha yangu." Haujakamilisha jibu la swali nilokuuliza Mr. Eddie. Luciana, si unajua kabisa nakulipa pesa nyingi kwa ajili ya kuweza kunihudumia kwa usiku? Ya, najua, alijibu Luciana huku akiwa na tabasamu kwa chat. Basi unapaswa kuweza kusikiliza hitaji langu na si kuanza kufuata mambo mengine. Tutazungumza kila kitu hasa utakapokuwa umeshanilaza hoi kitandani kwa penzi lako la kikahaba lenye viwango vya kimataifa. Kauli hiyo ya Mr. Eddie iliambatana na vitendo. Alikuwa akimgeuza Luciana kisha akamuinamisha. Luciana hakumbuki kama aliwahi kuvaa kiupi kwenye maisha yake yote. Inawezekana alishawahi kuvalishwa wakati akiwa mdogo asiyejitambua, au alishawahi kuvaa wakati akiwa hajijui thamani ya mwili wake. Alipokuja kujijua kwamba yeye ni mrembo na msafi zaidi pengine kuliko warembo wengine wote duniani, ukawa ndio mwisho wake wa yeye kuvaa kiupi. Alikuwa anatembea kwa kujiamini zaidi akiwa hana kiupi yoyote ile. Hajawahi kuwa na wasiwasi kwa kuwa anaujua mwili wake zaidi kuliko mtu mwingine yote. Angekuwaje na wasiwasi wakati mzunguko wa siku zake alikuwa anaujua vilivyo kuliko hata mwanaume anavyojua maumivu ya kuminywa kende zake? Mr. Eddie Zalia alishadondosha taulo ambalo lilikuwa limeegeshwa tu mwilini mwake na kuacha uume wake ukiwa umesimama imara kabisa. Alikuwa amejaliwa sehemu za siri kwa urefu na unene. Ulisimama sana uume wake kiasi cha ramani iliyokuwa imechorwa na mishipa yake ya damu kuweza kuonekana kabisa. Wakati Mr. Eddie Zalia akiwa anajiandaa kuchomeka uume wake kwenye sehemu za asili za Luciana, mwanadada huyo akawahi kuishika. Alijikuta akiwa amefumba macho kana kwamba alikuwa amekumbana na joto kali la uume huo. Sijawahi kumpenda mtu anayekwenda nje ya makubaliano, alisema Luciana huku akiwa anatumia nguvu kugeuka. Akamtazama Mr. Eddie Zalia usoni akiwa hana masihara. Tafadhali nipe kwa ile yako kabla sijatumia nguvu, hali yangu ni mbaya sana, naweza kufa mimi. Akala Mr. Eddie Zalia, najua kwamba umetumia vidonge vya kuongeza nguvu ukazani kwamba leo utanikomoa, sivyo? Au uume wako hauna nguvu ya kufanya kazi wenyewe hadi usimamishe kwa vidonge na vya kuongeza nguvu? Lakini si kitu, nitakuhudumia kwa hali yote ile utakayokuwa nayo. Nataka tu uridhike ili dhambi zangu zikutakase. Mbona sielewi unachokuongea nini? Nimekwambia nipe penzi lako, weka hapa. Mbona unataka kuiharibu siku yangu namna hii? Asa Mr. Eddie Zalia alikuwa ni mithili ya faru aliyekuwa amejeruhiwa. Luciana alipomwona mwanamume amebadilika na kuwa mnyama ghafla kutokana na kuzidiwa na nguvu za dawa aliyokuwa ameitumia, akasema huku akiwa amemwelekezea kiganja mkono wa kulia, hundi ya kiasi cha pesa tulichokubaliana nataka iwe mikononi mwangu Mr. Eddie. Hili alikuwa amelisahau Mr. Eddie Zalia kutokana na hali yake ilivyokuwa mbaya kupitiliza. Alikurupuka akaitazama meza ambayo ilikuwa na kitabu na karatasi juu yake. Aliifuata ile karatasi na kumpatia binti huyo. Luciana alipotazama na kujihakikishia kwamba ilikuwa haina makosa, ndipo alipofungua begi lake la kutembea nalo mkononi na kutoa kichupa kidogo hivi cha mafuta. Yale yalikuwa ni mafuta maalum kwa kazi ile. Yalikuwa ni mafuta ya bei mbaya sana. Yalikuwa na joto kali kwa mtumiaji, na endapo kama utayatumia mafuta hayo, hata kama umemeza vidonge vya kuongeza nguvu kiasi gani, lazima kwenye mafuta hayo usalimu amri mapema sana. Luciana alijua hali ya Mr. Eddie Zalia ilivyo na hakutaka kabisa kufanya haya mapenzi akiwa yupo kwenye hali hiyo. Alitaka kumpunguza presha kwanza, kisha amfundishe rangi za dunia kwa tuo kubwa sana. Naam msikilizaji, mpaka hapo nichukue nafasi kukaribisha katika simulizi hii iliyojaa visa na visasi vya kutisha kweli kweli. Sawa eh? Ni simulizi ya mapigano msikilizaji. Mtunzi wa simulizi ni mtaalamu wa kuitwa Ahmed Jiliwa na simulizi inaitwa Jina Langu ni Sugaila. Nani ambaye anakuja kuambiwa jina lake huyu Sugaila anamwambia nani na itakuwaje? Mambo yameanza kama ifuatavyo. Inaonekana kabisa kwamba huyu binti ambaye sisi hapa tumemfahamu kwa jina la nani vile, hata sikumbuki tena. Lakini huyu inaonekana kwamba ana kisasi na huyu mtu ambaye yuko naye hapa. Ilikuwaje ikawaje? Endelea kubaki na mimi. Nakumbusha tu kwamba simulizi unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, na angalizo ni kwa wakubwa tu kwa sababu mambo ya humu umeshaona. Sterling mwenyewe huyo hapa ndio hivyo kahaba. Asitarajii kwamba mambo yatakuwa kitoto humu ndani, lazima ni mambo ya kikubwa tu. Kwa hiyo kama uko na watoto hapo kusikiliza, basi hakikisha unatoa sauti, unatumia earphone hapo na uendelee kuburudika na simulizi. Utajifunza mengi by the way, kwa sababu ndio lengo letu sisi ni kuhakikisha kwamba unajifunza aidha mambo ya kikubwa au ya kitoto, lakini vyote lengo ni kwamba ujifunze na uburudike pia kupitia simulizi nzuri kutoka hapa Simulizi Mix, ambao ndio mwandaji wa simulizi hii.
Ndani ya SMX hapo naipata simulizi mpaka mwisho bila kusubiri, na kama unatumia iPhone natuchia kupitia 0677 062 012. Simulizi tunaanza kama hivyo, inakwenda kwa jina la Jina Langu ni Sughaila. Mambo yalikuwaje? Unaambiwa baada ya kuridhika kwa namna alivyokuwa ameweza kumpaka mafuta yale, kwanza alisugua kwa nguvu uume wa mwanaume yule kwa nguvu kiasi, na alifanya hivyo kwa muda wa dakika kama 2 hivi, kisha kainama kwa shinikizo la Mr. Eddie. Mr. Eddie aliona joto likiwa linapanda kwa kasi sana kwenye uume wake kiasi kama mishipa ya damu ikawa inapitisha damu kwa wingi mwilini mwake hadi akawa anahisi msisimko mkali sana. Ikabidi amgeuze kwa kasi Luciana na kuwahi kuchomeka. Hapa napo hakuamini hata kidogo. Sehemu ya siri Luciana zilikuwa ni kama zile za binti mtoto ambaye hajavunja ungo bado. Lile joto alilokuwa akilihisi na namna jinsi ambavyo alikuwa amebanwa na kuta za sehemu za siri za Luciana, hali kwake ilianza kuwa mbaya ghafla. Hii ilikuwa ni tofauti na matarajio yake kabisa. Baada ya ingiza toa ya muda mfupi, Mr. Desire akaanza kumng'ang'ania Luciana. Vijana wa mtaani wanasema tako tatu tu wazungu hao. Sifa zako zimenitambulisha kama kahaba wa kimataifa ama kahaba aliyekubuhu Luciana. Lakini sasa mbona nimekutana na kitu tofauti sana? Sehemu zako za siri zimebana sana kama hazijawahi kabisa kutu. Hapa Mr. Dizalia aliacha kuropoka alichokuwa akikiropoka na badala yake alitokwa na sauti kali ya kelele ya kufika mshindo. Kama si Luciana kujichomoa maungoni mwa mwanaume huyo, basi shughuli yote ingeishia ndani, na hicho ni kitu ambacho hakipendi asilani mwanadada huyo. Wakati Mr. Dizalia akiwa yupo kwenye hatua zake za mwisho kabisa kumaliza mshindo huu, akiwa anakamua uume wake mkono wake mwenyewe, Luciana alikuwa anamtizama mwanaume huyo kwa hisia kali sana, tena zikiwa ni zile za nje ya kile ambacho alichokuwa anataka kukifanya wakati huo, huku mawazo yakikatiza kichwani mwake. Nilijifunza vitu vingi kwenye maisha yangu ili kuja kuwatibu wanaume wanaozijali hisia zao zaidi kuliko utu. Kama ingelikuwa ukifanya mapenzi sana mwili unachakaa mithili ya chuma chakavu, mtu wa mwisho asingefaidika kwa chochote kile juu ya mwili wangu mimi. Lakini ajabu ya Mungu, kila unavyozidi kufanya ngono na watu aina yetu na kutimiza adhima yangu, nazidi kunawili na kuongezeka thamani maradufu. Hii inaashiria nini? Hii inaashiria kwamba dhambi zangu ndio utakaso wa dhambi zenu nyinyi. Ndivyo alivyokuwa akiwaza Luciana. Nahisi nimemaliza. Sidhani kama nitaweza kuendelea tena na mchezo. Sikuzoea hivi Luciana. Kwani sasa umeniwaisha namna hii? Malalamiko ya Mr. Dizalia yaliyatawanya mawazo ya Luciana kwa muda. Ni kwa sababu ulinipania sana Mr. Eddie. Hapana. Hata nimepania kwa kiwango gani, nikinywaga dawa za kuongeza nguvu mimi ndiye ambaye ninayekuwa natawala mchezo. Luciana kusema kitu zaidi tabasamu tu, alimshika mkono na kumuongoza hadi maliwatoni huko walikwenda kuoga, wakachezeana kwa kila aina ya mchezo, halafu wakarudi tena chumbani, walikaa mezani pale wakiwa wanatazamana. Na kuona uko na wasiwasi sana Mr. Eddie. Usijali kwa kuwa uko na mimi hapa kwa usiku huu, utahama dunia na kwenda sayari nyingine ya raha, Luciana alisema kwa sauti ya kuamsha hisia. Kweli? Mr. Eddie aliuliza kwa shauku. Luciana akamkonyeza, furaha ya ajabu ikamuibukia tena. Alikuwa ameshakata tamaa ya kuweza kurudia tena mchezo. Hakuwa na uwezo wa kuweza kurudia mara nyingi afanyapo ngono akiwa amefanya kwa mzunguko mmoja wa kibabe sana. Hivyo hata hapo alijua kabisa kwamba ingekuwa vivyo hivyo na matokeo yake yakawa tofauti. Hiki kitendo cha kutolewa wasiwasi kilimuongezea ari zaidi. Ungependelea tu agize chakula gani kabla hatujaingia tena kwenye uwanja wa raha kama ambavyo ulivyoniahidi? Akauliza Mr. Dizalia. Sihitaji kula zaidi, napenda kunywa hasa ninapokuwa nahitaji kufanya kazi yangu kwa viwango vikubwa zaidi. Nikinywa na kuwa huru na kila aina ya mtindo mimi nautaka, akasema Luciana. Ni kinywaji gani ambacho ungependa kukitumia kwa usiku wa leo? Ningependelea mvinyo mwekundu wa Saira. Haraka Mr. Jack akapiga simu kuulizia kama anaweza kupata mvinyo wa aina hiyo. Aliambiwa hotelini hapo isingekuwa rahisi kupata, lakini alitakiwa kuvuta subira kidogo ili kuweza kuagiziwa, na ndani ya muda mfupi angefikishiwa bidhaa yake ndani ya chumba hicho. Alikubaliana nao. Basi dakika 20 ziliwatosha kuweza kuvuta subira wakipiga soga na kucheka. Walipoletewa chupa kubwa ya mvinyo waliokuwa wameagiza, walianza kunywa kwa pupa bila kujali kama wangelewa mapema. Sura zao zilipandwa na matabasamu, ingawa kwenye nafsi ya kila mmoja kukiwa na wazo lake. Mr. Eddie alikuwa anawaza kumfaidi zaidi mtoto huyo wa kike wa daraja la juu kabisa, ukichwani mwa Luciana kukipishana fikra zenye maumivu makali sana na maamuzi mabaya ambayo dunia haijawahi kabisa kuyashuhudia. Kama nitakufa leo, nitakuwa nimekufa na dhambi nyingi mno ambazo hata adhabu yake haitakuwepo. Labda Mungu amue kuingia kazini na kuiumba adhabu ya dhambi zangu mimi. Haya ndo mawazo ya Rusia kila wakati. Walijitahidi kunywa kiasi cha kutaka kukaribia kumaliza ule mvinyo. Rusiana alinyanyuka akaelekea mariwato akiwa amepambua nguo zake mwilini na akibaki na nguo nyepesi sana yenye ufito mweusi kuzunguka eneo la shingo yake. Nguo hiyo ilikuwa ni sawa na mwanamke huyo kwamba alikuwa hajavaa kitu, kwani hata rangi ya utamu wa chuchu zake ulionekana vizuri kabisa. Mwili wake ulikuwa ni kama kitu cha thamani cha bei kubwa sana. Mr. Eddie Zalia alijiona kwamba ni mtu mwenye bahati sana kuwa na kitu hicho himayani mwake, hata kama ni kwa usiku mmoja tu pekee, lakini haikujalisha. Alikuwa ni mfano wa dereva wa gari za mtaani aliyepata bahati ya kumwendesha rais wa nchi kwa masaa kadhaa. Historia itaishi kwenye kumbukumbu zake siku zote za maisha yake. Sehemu zake za nyuma zilikuwa zinatikisika kwa kukera, yani zikitikisika kama vile mpishano wa pedali za baiskeli wakati mwendeshaji anapokuwa anaanza kuutafuta mwendo mkali. Kila pande la nyama lilikuwa likitikisika kwa namna ya kumfanya mtazamaji ajisaulishe madhila ya dunia kwa sekunde ama dakika hizo atakazokuwa akiutazama mwendo wa mlimbwende huyo. Akili ya Mr. Zalia ilikaa sawa mara baada ya Luciana kuisha kuingia mariwatoni. Haraka Mr. Zalia alisimama akiwa naye yu mtupu kabisa. Akafungua kabati moja mle ndani, akafungua almari ya kabati lile, kisha akatoa kamera ndogo tatu zenye uwezo mkubwa sana. Alizipachika kwenye pande tatu za chumba kile, zote zikiwa zimeelekea pale kitandani. Lazima rafiki zangu wakubwa wajue kwamba nimefanikiwa kutembea na mlimbwende huyu, Mr. Zalia aliwaza. Rusiana hakukaa sana mariwatoni, akawa amerejea tena pale chumbani. Ule muda wa kutumia chumba cha hoteli vile ipasavyo ukawadia sasa. Hakuwa na mazungumzo mengi zaidi ya kukaribiana na kukumbatiana. Wakapeana ndimi na kuanza kubadilishana mate. Mr. Edizalia alikuwa hana uhakika kama angeweza kusimamisha tena na kufaidi utamu wa mrembo huyo. Hakujua kama hapa alikuwa na fundi wa kujua ni namna gani ya kuweza acheze na mwili wa mwanaume hadi aweze kutimiza haja zake. Kwa kuwa maisha yake yalikuwa ni ya kutumia dawa kuongeza nguvu kuweza kufanya mapenzi. Mawazo yake kama yamedumaa, akiamini kwamba baada ya kufika kileleni kwa mzunguko mmoja hawezi tena kufanya zaidi ya labda kama ataongeza kiasi kingine cha dawa. Rusiana alijua kwamba dawa alizokuwa amekunywa Edizalia zilikuwa zina uwezo zaidi ya alivyokuwa anafikiria yeye, na alikuwa ana uwezo wa kuweza kurudia tendo zaidi ya mara moja. Kilichotakiwa ilikuwa ni kujua namna ya kuweza kuziamsha hisia zake ili ubongo wake uweze kumwaga sumu ya ashki mwilini mwake. Rusiana alianza kazi yake. Alianza kuuchambua mwili wa Mr. Edizalia kila kona. Mikono yake laini iliyokuwa ikiupapasa mwili wa Edizalia kwa utaratibu mkubwa sana. Eddie alimuona kama Rusiana anacheza mchezo wa kuigiza tu na kama kabisa singeweza kumpandisha tena hisia zake. Hakuwa na haraka Rusiana, alitaka kutumia muda mrefu lakini ahakikishe kwamba uume wa Edizalia unasimama na ukisimama usimame kwa muda mrefu zaidi. Haikuwa kitendo cha muda mfupi, kilichukua takriban dakika 45. Eddie alianza kuhisi mguso wa raha mwilini mwake na ndipo Luciana alipoanza kucheza na zile sehemu muhimu. Taratibu alikuwa akizinyonya chuchu za Eddie kwa ufundi mkubwa sana, huku kiganja cha mkono wake kilichokuwa kimepakwa mafuta laini kikiwa kinasugua uume wa Eddie taratibu. Wazi Eddie alikuwa ameanza kuhangaika kitandani baada ya raha zake kuinuliwa huko ziliko. Rusiana alishuka chini, mikono yake ikiwa inapapasa kifua cha mwanaume, vidole vyake vikiwa vinapita kwenye chuchu zake. Alikuja kutuama kwenye uume wa mwanaume na kuutia kinywani. Namna jinsi ambavyo alikuwa akilamba na kunyonya ndivyo ambavyo Eddie Zalia alikuwa anazidi kuhangaika hapo kitandani, sauti za raha zilikuwa zinamtoka. Taratibu uume ukawa umeanza kuinuka na kuchora mishipa kuzunguka. Luciana akamia kwenye makinde ya mwanaume huyo na kuzitia kinywani huku akiwa anasugua uume wa Eddie kwa nguvu kiasi cha kumfanya kuzalisha joto la hatari hadi Eddie akawa nusu ya kuchanganyikiwa. Hakuamini macho yake kama ameweza kuisimamisha tena kwa mara ya pili. Alikuwa akienda kumfaidi mwanamke huyo vilivyo kweli kweli. Kweli Luciana ni kahaba mwenye viwango vya juu kabisa. Siamini kama eti nimeweza kusimamisha tena, alisifia Eddie Zalia huku macho yakiwa yamemlegea kwa hisia kali sana. Hakuona kama alikuwa anatakiwa kusubiri tena. Hamu ya kumwingilia mwanamke huyo ilikuwa iko juu zaidi kuliko kuendelea kupapaswa na kunyonya kama ilivyokuwa sasa hivi. Luciana alishasoma akili za Edizalia, hivyo taratibu aliongeza mafuta kwa kuupaka uume wa Edizalia vizuri na kuukalia kwa juu. Kelele za mahaba alizokuwa akilia zilizidi kumtia kichaa Eddie na kumpandisha wazimu wa kuendelea kufanya ngono zaidi.
Rusiana alikuwa ni shetani wa ngono. Kiuno alivyokuwa anakizungusha na namna ambavyo alikuwa anakisukuma kwa ndani na kujitoa ilikuwa ni kwa ufundi mkubwa sana. Alikaza misuli ya sehemu zake za siri kiasi kwamba zikawa zinaubana uume wa Edizalia. Edizalia akawa anatokwa na maneno mithili ya mchawi aliyekuwa amerushiwa usembe. Alipoona mtindo ule wa Rusiana kujipimia ameuzoea, alimgeuza na kumwinamisha katika mtindo maarufu wa pinda mgongo. Rusiana akaikataa staili hiyo na kusogea kwenye ukingo wa kitanda chini juu kidogo hivi ya makalio yake. Akaweka mito miwili hivi na kuilalia. Sehemu ya makalio yake ikawa iko juu na kusababisha sehemu zake za siri kuwa huru kabisa zaidi kwa Edi kuingiza. Mtindo huu hapa wa kusimama kishupavu ulikuwa ni mzuri kwake pia, kwani alijiona yuko huru kuingiza uume wake kwa kasi atakayo mwenyewe, lakini pia kuweza kuyaminyaminya manyonya mrembo huyo kama vile anavyotaka. Edi alifanya kwa kasi sana huku akiwa ameiva sura yake kwa utamu aliyokuwa kiuisi, lakini Luciana alikuwa akinogesha mchezo kwa kutoa milio ya ajabu ambayo ilikuwa ikizidi kuukaza uume wa mwanaume huyo. Nimefanya mapenzi na malaya wengi, lakini wewe ni kiboko. Kumbukumbu zangu zinaniambia kwamba ni malaya wawili tu kwenye maisha yangu ndio wenye utamu kama huu. Alikuwa akijisemea hovyo Edizalia huku akiwa anaingiza na kutoka kasi kubwa sana. Kwa kasi alichomoa uume wake alafu akapiga kofi kali la makalio ya Luciana kiasi cha kumfanya mwanamke huyo kupiga kelele kali sana. Pesa yangu leo inakwenda kihalali kabisa. Oh, ese dola 2000 zangu, yani leo nimejua kuzitumia. Asante sana malaya mwenye viwango vya kuniweza. Wakati Edi akiwa analopoka maneno hayo, alikuwa akimpindua Luciana na kumuinamisha mtindo wa kuchuma mboga, au wengine walivyo uongezea njonjo akiuita mtindo wa kufunga kamba za viatu. Safari Luciana hakukataa, alikubali na kumfanya Edi kufurahia mchezo zaidi. Mtindo huu hapa unapendwa na wanaume wengi kwa sababu nyingi. Chache ya sababu hizo ni kwamba kwanza, inampa uhuru wa mwanaume kufanya vile anavyojisikia. Pili, humfanya ajihisi furaha kwa kuwa anapokuwa anafanya kwa kasi kuna mguso fulani hivi wa sehemu yake ya juu na makalio ya mwanamke huaga unampaga raha za ajabu. Achana na sauti inayozalishwa hapo na mguso huo, yani ile ya pa pa pa. Kuna mtikisiko wa yale makalio, namna jinsi anavyokuwa anacheza, hasa umpate mrembo mwenye makalio yaliyoviligwa vizuri kama ya Rusiana. Edizalia alikuwa akiingiza na kutoka akiwa anacheka cheka tu kwa namna jinsi ambavyo alikuwa akipewa raha ambazo kamwe hakumbuki ni lini aliwahi kuzipata. Rusiana alikuwa ni fundi bwana kwenye kufanya ngono, na alikuwa anajua afanye nini ili mwanaume afurahi kile anachokifanya. Sasa Edi akiwa ameongeza kasi zaidi na kumfanya Rusiana afinye godoro na kuvuta mashuka kwa namna alivyokuwa akishughulikiwa ipasavyo. Sasa akawa analia kabisa huku machozi mengi yakiwa yanambubujika. Wazi hakuwa akilia kwa raha, sasa ilionekanika alikuwa anapitia uchungu mkubwa moyoni mwake. Alikuwa amefumba macho huku picha za ajabu ajabu zikipita kichwani mwake. Picha za mwanamke aliyekuwa kibakwa na mwanamke ambaye alikuwa kibakwa. Kwa namna alivyokuwa akimwona mwanamke huyu kwenye kumbukumbu zake, ni wazi kabisa hayakuwa mapenzi ya kawaida bali kubakwa. Mwanamke huyo alikuwa amefungwa kamba mikono yake kwa nyuma na kulazwa kwenye sehemu kama nguruwe hivi aliyekuwa anataka kukatwa vipande, huku miguu yake ikiwa imetanuliwa kwa kufungwa huku na kule. Alikuwa ameinamishwa kama yeye alivyokuwa ameinamishwa. Sauti mbaya za kilio alizokuwa anazitoa mwanamke huyo, hizi ndizo zilizokuwa zinamfanya Luciana kuzidi kulia na kumwaga machozi. Alikuwa ni mwanamke chotara ambaye alikuwa ni mithili ya Mwarabu kabisa. Nywele zake zikiwa zimechanguliwa kiasi cha kuweza kumfunika kabisa sura yake. Mwanamke huyo alikuwa akiingiliwa huku akipigwa makofi makali ya mgongoni na shingoni kiasi cha aonekanike akiwa anapitia maumivu makali sana. Rusiana alihisi maumivu makali ya tumbo yaliyokuwa yanamjia kwa sekunde kadhaa na kutoweka. Maumivu hayo yalimfanya apige kelele kali za maumivu akisema, "Edi chomoa, chomoa Edi, naumia." Machozi mengi yakilowanisha kitanda, lakini Mr. Edizalia hakuwa akimsikiliza kabisa. Ndio kwanza alionekanika kuongeza kasi kulitafuta goli la kwa lazima. Ni kama hakuwepo kwenye dunia hii hapa na hakuwa akisikia chochote kilichokuwa kikiendelea. Aliendelea kusugulia kwa ndani misili ya ulimbo unavyokuwa unapekechwa kwenye ulimbombo. Mr. Edizalia, chomoa bwana, aliongea kwa sauti kali zaidi Luciana. Acha kuniharibia raha zangu malaya wewe. Hujui kama nimelipa pesa nyingi sana kwa ajili ya mwili wako? Alisema Mr. Edizalia, hakuacha kufanya alichokuwa akifanya. Tafadhali ongeza utundu mwanamke, ni mwage manyanga.
Ongeza mno mwanamke, nakaribia kufika safari yangu ya raha. Aliongea maneno haya yakiwa yanazidi kumletea zile picha za mwanamke aliyekuwa anabakwa. Alimwona mwanamke yule kwenye kumbukumbu zake akiwa anasukumwa na kuvutwa tena, kisha akafanyiwa tena ule ukatili usiofaa kabisa kufanyiwa mwanadamu. Mwanamke yule anapokuwa akijitikisa ili kuweza kuzuia jambo lile, asingeweza zaidi. Alipigwa kipigo kikali na kumsababishia alie zaidi. Kilio hiki cha sasa hivi kilimzindua Luciana. Kwa kasi ya ajabu aligeuka na kumpiga Mr. Edizalia kofi kali la shavuni, huku akijichomoa mwenyewe kutoka maungoni mwake. Mr. Edizalia alipatwa na mshangao mkali sana, huku mkono wake mmoja ukishikilia shavu lake. Alipomtazama Luciana usoni, alimwona akimtazama kwa macho makavu na yakikatili sana. Macho yaliyojaa machozi hayakuwa yale macho ya kurembua hata akafanikiwa kuzinua hisia zake kwa mara ya pili. Umepata nini kahaba hata ukapata ujasiri wa kuweza kunichapa kofi kali namna hii? Edizalia kauliza huku mkono wake ukiwa uko shavuni bado. Unajali maumivu ya mtu anapokuambia kwamba anaumia? Sauti kavu kutoka kwa Luciana ilimkuta Mr. Edizalia. Ilimshangaza kidogo, lakini alijibu. Tangu lini kahaba akahisi maumivu wakati akiwa anaingiliwa? Luciana, wewe na makahaba wote hapa duniani sehemu zenu za siri zina usugu na kudhilisha hivyo. Kuna baadhi ambao wanaamua kutumia hata chupa ili kufanya nazo mapenzi. Alisema Mr. Eddie huku akiwa ameghadhibika sana. Sasa uume wake ulikuwa umerudi ndani na kuwa mfano wa uume wa mbwa unavyokuwa hujasimama. Kwani mwanaume naye anakuwaga anahisi maumivu ya kupigwa na mkono laini kama yangu? Unaongea nini Luciana? Mbona sikuelewi? Aliuliza Mr. Eddie huku akimrudishia Luciana kofi kali la shavuni. Mbwa jike wewe. Umenikata raha zangu alafu unaanza kuongea vitu visivyoeleweka hapa. Alichangiza Mr. Edizalia. Luciana alihisi maumivu makali sana kwa kofi lile. Aliona kama shavu lake lilikuwa limeumuka na kuwa kubwa. Na kama usiponikojoza mara ya pili, haki ya Mungu na kuua. Na hautaondoka hata na 100 humu ndani. Unanichezea mimi wewe? Ulidhani kwamba unaweza kunifanyia uhuni kama unavyofanyia na mwingine? Alizidi kufoka. Najua Mr. Eddie, najua kwamba niko na mtu wa namna gani. Mtu katili na muuaji mkubwa. Mtu asiyejali maisha ya mwanadamu wengine zaidi ya kujali yeye na vizazi vyake. Najua niko na mbakaji aliyewahi kumbaka mwanamke akiwa na kundi la wanaume wenzake. Unadhani sijui Mr. Eddie? Alisema Luciana huku sasa akimtazama mwanaume huyo mmoja kwa moja bila hata kupepesa macho. Hebu acha kuimba hizo nyimbo zako ambazo hazina mantiki mbele yangu. Jua kabisa kwamba una kazi ya kuweza kunikojoza na kamwe hakuna namna ya kuweza kufanya zaidi ya kuhakikisha kwamba umenipa raha. Kama nisipofanya hivyo tunafanya nini? Akauliza Luciana. Kama ingelikuwa ni zamani na mwenye nguvu zangu na si kama sasa hivi ambavyo ninavyotumia dawa za kuongeza nguvu za kiume, ningekubaka, lakini kwa kuwa siwezi kufanya hivyo basi nitakuua tu. Alijibu Mr. Edizalia. Luciana alitabasamu na kuifanya sura yake wala hataipambwa na nuru. Unanicheka? Unaona kwamba mimi ni punguani, si ndio? Au unanidharau kwa kuwa kwa sasa hivi sina nguvu za kiume zilizo imara kama zamani? Alifoka Mr. Eddie huku akiwa anamkunja Luciana. Alimpiga ngumi nzito ya uso na kumfanya Luciana agune kwa maumivu makali sana. Alimsukuma kitandani kisha akampandia huko huko na kumkaba shingoni. Unaona chaguo moja tu kaba. Nalo ni kunifanya niweze kukukojolea tena, la sivyo wahudumu wataukuta mwili wako humu ndani ukiwa hauna uhai. Nitakukaba shingo yako hadi nikuue kabisa. Alimwachia. Luciana alikohoa sana huku akiwa anahangaika kutafuta pumzi. Haujui kwa nini nimevua thamani ya mwili wangu, wewe mwanaume mshenzi. Haujui kwa nini nimekuwa bidhaa isiyothaminiwa? Najua hujui, lakini sitaondoka humu ndani hadi nikujuze. Naishi kwa dhambi kubwa sana. Dhambi kubwa mno ambayo wewe wala hujali kama ni dhambi, lakini mimi itanitesa siku zote za maisha yangu na kamwe hakuna msamaha ambao utaweza kuniokoa. Lakini nimeapa kwamba dhambi zangu ndizo zitakazoweza kuwatakasa dhambi zenu hapa duniani. Luciana aliwaza huku akiwa anakohoa na kujiweka sawa. Macho yalimwiva kutokana na kukabwa kwa nguvu za Mr. Edizalia. Nilichokupa kinatosha, sitaweza kufanya chochote kile kwa sasa, alijibu kwa kiburi Luciana. Jibu likamfanya Mr. Edizalia kupandwa na ghadhabu kubwa sana. Akamrukia akiwa na lengo la kumwangukia kwa juu mwanamke huyo, lakini kilichomtokea kikawa ni kitu kibaya kabisa kwa upande wake. Alikutana na pigo kali la teke lililotoa kifuani mwake na kumfanya adondoke vibaya sana sakafuni. Kwa kuwa hakutegemea shambulio hilo, aliangukia mkono wake wa kushoto na ukateguka. We malaya, unajua umeniumiza mkono wangu? Leo nitakuua na hautaamini. Alalama huku anajitahidi kusimama. Luciana alishanyanyua pale kitandani na kumsimamia.
Hakujali kama alikuwa uchi kabisa au kifuani akikingwa na kijiguo chepesi chenye ufito mweusi shingoni. Edizalia, iliyoko mbele yako ni historia iliyozikwa makaburini, tena iliyozikwa kidhalili mno. Najua huwezi kuelewa kitu kwa kuwa mwili na akili yako vinaelekea kuzeeka, ili hali kila jambo baya ulilotenda ukiwa mwenye nguvu zako, kabla hujafikiria kuniua mimi, mimi ndiye ambaye nitakaanza kukuua wewe, alisema Luciana. Mr. Eddie alicheka sana. Alionyesha dharau za wazi kabisa mbele ya msichana huyo. Ungelikuwa unajua unaongea na nani, usingethubutu kabisa kuwa na sauti mbele yangu. Kahaba niliyemvua nguo kwa ujila wangu hana uwezo wa kuweza kulifanya chochote kile kwangu zaidi ya mimi kumwendesha vile navyo. Sio kwa mimi Eddie. Mimi ni kaburi lako. Wewe ni nani hadi ukaweza kusubutu kwa kiwango hicho? Mimi ni binti wa baba marehemu na naishi kwa jina la mama yangu, alisema Luciana. Sijakuelewa sawa sawa. Hebu jitambulishe kwa uzuri, wewe ni nani? Aliona kama ni mchezo wa kuigiza tu Mr. Edizalia, hivyo hakuwa na wasiwasi kabisa. Nitakuelesha kwa uzuri kabisa mwishoni kama hata utambulisho huu utashindwa kabisa kuukumbuka. Sugaila alikuwa ni mke wa Abu Hanifa Harobu. Rusiana aliposema hivyo, Mr. Edizalia alishtuka sana. Hata hivyo alijitahidi kummeza mshtuko wake na kusema, huyo ni marehemu tayari, yeye na kizazi chake chote, acha kunichanganya kabisa hapa. Hebu fanya kilichokuleta hapa, na kama shida ni pesa, na kuahidi kwamba nitakuongeza zaidi. Aliongea kwa majigambo Mr. Edizalia. Najua humu ndani umetega kamera ili ukaonesha watu kwamba umefanya mapenzi na mimi leo hii. Kinachonisikitisha ni kwamba huu uhawayani tuliofanya hapa hawatauona zaidi, watakutana na kifo kibaya ambacho hawajawahi kabisa kushuhudia kwenye maisha yao. Jina langu ni Sugaila. Alivyokwisha kusema hivyo, alivikamata vidole vya mwanaume na kuvikunja hadi vikavunjika. Mr. Ed alipiga kelele kali za maumivu hadi mwangwi mbaya ukabakia ukiwa unazunguka ndani ya kile chumba cha hoteli. Jasho likaanza kumwagika huku macho yasiyokauka ikiwa yanabubujika kama mifereji kidogo ya maji. Hakuamini hata kidogo kilichokuwa kimtokea hapo, ilikuwa ni kigeni kabisa kwenye maisha yake. Kabla sijakuua, kuna rekodi ambayo nataka uisikilize ili ujue sijakuua kwa kukuonea hata kidogo, sawa? Alisema Sugaila au Rusiana kama alivyokuwa amejitambulisha. Mr. Eddie hakuweza kuzungumza zaidi ya kulalama tu kwa kuomba msamaha. Rekodi ilipowekwa mbele yake alisikiliza. Moyo wake ulikufa ganzi kabisa, lakini alibahatika kuuliza, mbona huyu mwanamke tusikia amejiua zamani? Wewe mwanamke uliyesikia amejiua alikuwa akiitwa nani? Luciana kauliza. Sungaifa. Na mimi nimejitambulisha kwako kama nani sasa hivi? Sungaila. Asante. Kama nimejitambulisha kwako kwa jina langu halisi, basi jua kabisa kwamba umekubali kukipokea kifo chako. No, usini. Hakusubiriwa afike mwisho. Aliuawa kwa kifo kibaya sana Mr. Edizalia. Kifo ambacho kiliwacha hoi watu wote waliokuja ukishuhudia kifo cha bwana Edizalia. Ndiyo msikilizaji, hapo ndipo tunapoishia kwa siku ya leo, na hivyo ndivyo tunavyoianza simulizi yetu iitwayo Jina Langu ni Sugaila. Umeona bana? Basi huyo ndo Sugaila mwenyewe wa kuitwa Rusiana. Anatumia ukahaba kuweza kulipiza visasi kwa watu wote waliokutenda mabaya katika maisha yake. Na leo Mr. Edizalia yamemkuta. Nani atakayefuata baada ya hapa? Na je, hicho kifo cha Mr. Edizalia kitazua kizaazaa gani baada ya kuonekanika ni kwamba amekufa kifo kibaya sana? Mimi ni Director Owen na sina la ziada mpaka tukutane katika sehemu ya pili kujua nini kilijili katika simulizi iliyojaa visasi, mapigano na mambo mengi sana ya kutisha. Mtunzi ni Ahmed Jiliwa, Simulizi Mix ndo andaaji. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, lakini ukitaka kuipata mpaka mwisho bila kusubiri ndani ya SMX app. Hii ni Android application inapatikana Google Play Store. Na kama unatumia iPhone unachukua kupitia nambari ya simu 0677062012. Utapata maelekezo jinsi ya kuweza kuipata simulizi mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Usikose kuungana nami katika sehemu ya pili. Ndio kwanza tunaianza simulizi kali kweli kweli ya mapigano. Natumai umeenjoy na utaenjoy zaidi kwa sababu Rusiana Sugaila ndo kwanza ameianza kazi baada ya kuaminika kwamba alijinyonga na kufa, lakini amekuambia kama umenijua kwa jina langu halisi basi umekisaini kifo, yani umesaini kupokea kifo chako. Tukutane katika sehemu ya pili kujua nani mwingine atakayefuata. Karibu msikilizaji kwenye sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri iitwayo Jina Langu Naitwa Sugaila. Katika sehemu iliyopita tuishia pale ambapo mauaji ya mzee Edizalia alikuwa ametokea, alikuwa amefanywa na bibi kuitwa Rusiana, ama yeye mwenyewe kama anavyojiita kwamba jina lake anaitwa Sugaila. Unaambiwa maongezi yalikuwa yanaendelea kwamba kabla sijakuwa kuna rekodi nataka uisikilize ili ujue sijakuwa kwa kuonea hata kidogo, sawa? Alisema Sugaila ama Rusiana kama alivyokuwa amejitambulisha. Mr. Eddie hakuweza kuzungumza zaidi ya kulalama tu kwa kuomba msamaha. Rekodi ilipokuwa imewekwa mbele yake alisikiliza, moyo wake ulikufa ganzi kabisa, lakini alibahatika kuuliza, mbona huyu mwanamke tulisikia amejiua zamani? Mwanamke aliyesikia amejiua alikuwa akiitwa nani? Rusiana kauliza. Sungaifa. Na mimi nimejitambulisha kwa kama nani sasa hivi? Sungaila. Asante. Kama nimejitambulisha kwa jina langu halisi, basi jua kabisa umekubali kupokea kifo chako. No usini. Hakusubiriwa hata afike mwisho. Aliuawa kwa kifo kibaya sana Mr. Edizalia, kifo ambacho kiliwacha hoi watu wote ambao walikuwa wamekishuhudia. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya kwanza kabisa ya simulizi hii hapa ya mapigano na kisasi iitwayo Jina Langu ni Sugaila. Mtunzi wa simulizi ni Bwana Ahmed Jiliwa, inasimuliwa nami Director Owen kutokea hapa Simulizi Mix. Na simulizi unaipata kupitia YouTube channel iitwayo Simulizi Mix. Bila kusahau pia pale ndani ya SMix app, hii ni Android application inapatikana pale Google Play Store, kuna unaipata mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Ungana nami nipate kujuza mambo mengi sana msikilizaji, na ukihitaji kupata kwa WhatsApp kama unatumia iPhone tucheke kupitia nambari ya ofisi 0677 062 012, ujipatie mpaka mwisho kabisa bila kusubiri. Tunaendelea tulipokuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya kwanza. Hii ni sehemu ya pili msimu wa kwanza. Siku iliyofuata mchana, nje ya hoteli moja ya kifahari jijini Arusha ilifurika watu kweli kweli. Waandishi wa habari na watu waliokuwa wanataka kushuhudia kile kilichokuwa kimetokea ndani ya hoteli hiyo walijazana si haba. Mbele kabisa ya hoteli hiyo kulikuwa kuna gari ya kubebea wagonjwa ambayo ilikuwa ikizungusha kimulimuli chake. Pembeni yake upande wa kushoto kukiwa kuna gari mbili za polisi, moja ikiwa na bodi, nyingine ikiwa ni ya kawaida tu. Askari polisi walijaa sana eneo hilo huku wakiwa wamezungushia utepe wa zuio la kipolisi. Licha ya kwamba ni kifo cha kinyama kilichotokea katika hoteli hiyo, lakini isingelikuwa ni sababu ya wananchi kujaa hivyo kiasi cha kukithiri. Kilichopelekea kujaa kwa kiwango hicho cha watu ni mtu aliyekuwa ameweza kuuawa. Mr. Edizalia Mzurwa alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa na mtu mwenye pesa lukuki jijini hapo. Hakuna raia ambaye alikuwa anamjua mtu huyo. Taarifa zilizokuwa zikisambaa mtandaoni kuwa mfanyabiashara mkubwa jijini Arusha, Mr. Edizalia Mzurwa alikuwa amepoteza maisha kwa kuuawa ndani ya hoteli moja ya kifahari jijini Arusha, iliamsha hisia za watu wengi kutaka kujua ni nini ambacho kilichopeleka kifo chake, huku wengine wakidili na upande mwingine wa ni nani aliyehusika na mauaji hayo na nini hasa kilichopelekea mfanyabiashara mkubwa kuuawa. Watu wengi walijiuliza hivyo. Walizoea kusikia mara mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania kutekwa na watu wasiojulikana, mara mfanyabiashara fulani kuhusishwa na biashara haramu. Hivyo ndivyo ilivyozoeleka, lakini kuuawa kwa watu hao lilikuwa ni jambo geni kabisa, tena ndani ya hoteli ya kifahari. Muonekano wake, kijana mmoja aliuliza. Alikuwa amevaa shati la dafti la mawingu mawingu hivi, suruali ya kitambaa cheusi iliyokuwa imemkaa vizuri na raba nyepesi nyeusi katika miguu yake. Mkononi alikuwa amevaa saa yenye mikanda ya rangi ya fedha. Muda wote kijana huyu sura yake ilikuwa imepambwa na tabasamu. Alikuwa amesimama mbele ya dada wa mapokezi kwenye hoteli ile ilipotokea mauaji. Ni msichana mrembo, mweupe, sura yake pana kiasi, mwenye nywele fupi zinazopitishika kitana. Alijibu dada huyo. Alizungumza chochote kile alipokuwa ameingia hapa? Hakuzungumza na mimi kabisa, hata salamu yake aliona ni tabu kabisa kunipatia. Ila nilimsikia akiwa anaongea na simu na akimwambia mwenyeji wake kwamba yuko hapa mapokezi. Ni mjivuni sana, alijibu dada huyo. Kijana huyo alitulia kidogo huku akiwa anatizama kwa umakini eneo hilo la mapokezi. Aliporidhishwa na utizamaji wake huo, akaendelea na kumsaili dada huyo. Umesema ni mrembo sana na mwenye majivuni, si ndio? Ndio. Bila tashwishi dada yule akakubali. Kijana yule alitabasamu, alizijua tabia za wanawake. Akimwona mwenzake ni mrembo kumzidi na hakuwa na muda na yeye zaidi tu ya kufuata mambo yake, basi lazima amtafutie kasoro. Hiyo ni moja kati ya dalili mbaya sana ya wivu. Marehemu alikwambia kama atakuwa na mgeni leo chumbani kwake?
Akiwa makini kijana huyo na dada wa mapokezi, aliachana na maswali kuhusu huyo dada mwenye majivuno. Mr. Dezalia ni mteja wetu mkubwa sana hapa. Wageni wake wengi wa kibiashara hata watokao nje ya nchi waga wanaleta hapa kupumzika. Lakini mara nyingi si mtu wa kuweka mambo yake wazi, alijibu dada huyo. Kijana huyo alitoka kuzungusha macho yake eneo lile la mapokezi na kutazama kama kulikuwa kuna kamera za usalama. Aligundua kuwa kamera ilikuwepo. Kimya kifupi cha tafakari kupita baada ya kumtazama tena dada wa mapokezi. Ulivyomwona huyo dada akiingia hapa alionekanika kuwa ni mwenye hasira? Aliuliza. Sura yake ilikuwa imepambwa na tabasamu, hakuonekanika kuwa na hasira hata kidogo. Jibu hili likamfanya kijana huyo kutulia kwa kitambo kifupi, kisha akatoa simu mfukoni na kupiga mahali. Afande, hebu tafadhali chunguza matukio yote kwenye kamera. Alipoisha toa agizo hilo, akaelekea katika lift kurejesha simu yake mfukoni. Alipofika kwenye korido la ghorofa ya tatu, alinyanyua macho yake akitazama kuliani mwake na kushotoni. Kushotoni mwake aliona kamera ikiwa imepambwa vyema kabisa kwenye kona ya juu kabisa ya korido hiyo. Taratibu alitembea akiwa anaweka kabisa kwamba kamera hizo lazima mhusika wa mauaji akamatike kirahisi sana. Mlangoni mwa chumba namba 248 ulikuwa umerudishiwa tu, hivyo aliusukuma na kuingia ndani akiwepo kwenye tahadhari kubwa sana. Hakutaka kupoteza pointi hata moja. Mandhari ya chumba kilichorekebishwa ilimkaribisha. Mashuka ya kitanda yalijikusanya katikati huku yakiwa hayafai kwa kutapakaa damu. Sakafu yote ilikuwa imechafuka kwa damu iliyokuwa imeganda. Kuta zilichafuka kwa alama za viganja vya mikono zikiwa zinachorwa kwa damu. Alishika pua kwanza, lazima afanye hivyo. Chumba kizima kilinuka damu kiasi kwamba ungeweza kusema kwamba kulikuwa na ng'ombe wa shughuli za mitaa miwili ama mitatu waliokuwa wamechinjwa na kutengenezewa hapo. Hii ilikuwa ni kesi ya kwanza Inspector Ramadhan ni kukutana nayo. Kijana huyu mwenye sifa ya ukamilifu wa kazi zishabiano na hayo, alikiri kwamba hii ilikuwa ni kesi yenye sura ya kutisha kweli kweli. Alishakutana na kesi za mauaji ya kutisha kama mtu kushambuliwa vikali kwa silaha zenye ncha kali, kuchinjwa, kunyongwa na kadha wa kadha, lakini hakuwahi kabisa wala kutegemea kuja kukutana na jidude la namna hii bana. Hayo yalikuwa ni mauaji ya kinyama zaidi. Ni yeye ndiye alikuwa amezuia vipande vya mwili wa marehemu visitolewe ili aweze kushuhudia mwenyewe kile ambacho alichokuwa akisimuliwa kuhusiana na mauaji hayo. Kweli alishuhudia. Na kama isingelikuwa moyo wake kuwa mgumu, pengine angetapika kila aina ya chakula alichokuwa amekula. Chumba kile kilikuwa kinatisha na kinatia kinyaa kukitizama. Muuaji alikuwa ni mwenye roho ya kinyama sana. Hivyo ndivyo mtu yoyote yule angeweza kusema baada ya kushuhudia mwili wa mfanyabiashara huyo ulivyokuwa umefanywa. Inspector Ramazani akiwa bado ameganda katikati ya chumba kile, mlango ulifunguliwa. Alipogeuka nyuma kutazama, alimwona ni askari mwenzake ambaye alikuwa amempa kazi ya kuweza kufuatilia utendaji wote wa kamera kwa muda ambao muuaji alikuwa amefika ndani ya hoteli hiyo. Kwa nini muuaji aliamua kuokoa namna hii? Mikono kwenye meza, miguu kwenye viti, kichwa ndani ya kabati na kiwiliwili akiwa amekifungafunga kwa mashuka yake kitandani, huku akiwa amelichana vibaya sana tumbo la marehemu. Aliuliza yule askari ambaye alikuwa ameingia muda mfupi uliopita. Hata mimi najiuliza ni kipi hasa kilichopelekea hadi afanye mauaji kama haya. Alizungumza Inspector Rama. Alisogelea kitanda sasa kufunua lile shuka taratibu, huku mkononi mwake akiwa amevaa glove. Ilikuwa ni picha ya kutisha sana. Alihimili kuitazama ili kuweza kuona namna ukatili ulivyokuwa umetendeka. Alipokwisha kufunua hilo shuka, alitazama kwa umakini hapo kitandani, akageuza kile kiwiliwili toka pande zote. Hivi kwa uuaji kweli anaweza kuwa ni mwanamke ndo amehusika? Yule askari mwenza na Rama alijenga mashaka. Ya, muuaji ni mwanamke, tena si mwanamke wa kumchukulia kiwepesi. Anajua anachokifanya, alijibu Inspector Rama. Kwa nini unaamini kwamba ni mwanamke afande? Akauliza yule askari mwingine. Kwa sababu ndiye alionekana kuingia kwenye chumba hiki na ushahidi kwamba hakuna mgeni mwingine yote wa Mr. Dizalia zaidi ya mwanamke huyo. Umejizirisha kabisa mapokezi. Ni kwa nini unadhani kwamba ni mwanamke hatari na makini sana? Bado askari mwenza na Inspector Rama aliendelea kutaka ufafanuzi. Licha ya wataalamu kuweza kuchukua alama za vidole sehemu zote wanaohisi huyu muuaji alikuwa ameshika, lakini sina hakika kama kuna kitu ambacho tutaweza kutambua kwenye hilo. Bado sijakuelewa kiongozi. Akaendelea kusaili yule askari mwingine. Inspector Ramadhani hakumjibu. Alisogelea kabati na kutizama kichwa cha marehemu kwa ukaribu sana.
Kilikuwa kimesimamishwa kikiwa kinawatizama huku mlango wa kabati hilo ukiwa haujafungwa. Sura iliyokuwa imebebwa na kichwa hicho ilionyesha dhahiri kabisa kuna mateso makali sana kabla ya kuchinjwa yalikuwa yametangulia. Alitikisa kile kichwa na kukinyanyua, mara ua likaonekanika kudondoka nyuma ya kile kichwa. Hii ni ishara ya kwanza inayotuonyesha kwamba muuaji ni mwanamke. Si rahisi mwanaume kutumia ua kama alama yake. Mara nyingi wanaopenda kufanya hivi ni wanawake, alisema Inspector Ramadhani. Alikirudisha kile kichwa kisha aliokota lile ua akalitumbukiza kwenye mfuko mdogo hivyo nailoni na kumkabidhi yule askari mwenzake. Ulifanikiwa kupata chochote kile kwenye kamera za usalama? Akauliza. Ndio. Nimebeba taarifa zote, nadhani kwamba tutakwenda kuzipitia kwa utaratibu hatua kwa hatua, alijibu yule askari. Hakukuwa na la ziada zaidi ya kutoka mle ndani. Inspector Rama alijizisha, aliruhusu ule mwili wa marehemu uliokuwa umetenganishwa sehemu kwa sehemu utolewe mle ndani kwa ajili ya taratibu nyingine. Moshi wa sigara ulikuwa umejaa ndani ya chumba huku mwanamke mrembo mwenye nywele nyingi akiwa amekaa bila hata nguo hata moja ndani ya chumba hicho. Ilikuwa ni sigara ya pili anaiteketeza, kichwani mwake akiwa na mawazo rukuki. Msikilizaji, hapa tuko upande mwingine wa simulizi yetu. Ukimtizama kwa sasa ilikuwa ni ngumu kujua kama ni yeye ndiye alikuwa ameweza kufanya mauaji yale hotelini. Zaidi utaweza kumjua kuifananisha ile sura iliyokuwa imeonekanika garini kabla ya kuteremka. Alishavua ile sura ya bandia na kubaki na muonekano wake halisi kabisa. Sungaila ndio jina lake. Sababu ya ni kwa nini amefanya mauaji ilikuwa bado ni kitendawili, licha yale mawazo yake ambayo hayakueleweka kamwe yasingeliweza kukupa picha yoyote na kukupatia majibu. Lakini ilionyesha wazi kabisa hakujutia kile alichokuwa amekifanya hata kidogo. Hawajui mtu anapohisi maumivu anakuwa kwenye muonekano wa aina gani. Wanachojua wao ni muonekano wa mtu mwenye furaha tu, kwa kuwa waliona tabasamu lake na cheko lake pia. Ndio maisha wanayoishi. Sasa unadhani kwamba watajua vipi maumivu wakati hawakuwahi kabisa kuyaishi kwenye maisha yao? Kamwe hawajui. Nataka kuonyesha namna jinsi mtu anapohisi maumivu anakuwa vipi. Aliwaza binti huyu ambaye kule alifahamika kwa jina la Luciana na hata marehemu Mr. Edizalia alimfahamu kwa jina hilo. Alikuwa amekaa kwenye kochi moja lenye thamani mle ndani huku miguu yake ikiwa juu ya meza safi ya kioo. Sebule ya nyumbani hapa ilikuwa imejaa samani za kila aina kiasi kwamba ukiingia tu ndani ya nyumba hiyo kitu cha kwanza kabisa ukitambua ni uthamani wa mtu aishie ndani yake. Nyumba hii iliandaliwa maalumu kwa ajili ya kazi hii hapa ya kufanya mauaji kwa watu kusudiwa. Aliendelea kuvuta sigara yake bila hata papala huku akiwa anaendelea kuyatiririsha mawazo yake kichwani. Niliwahi kuambiwa mwili wa mwanamke asiyethaminiwa yapasa ajione thamani mwenyewe. Alitabasamu Sungaila kisha akasigina sigara yake kwenye kibakuli cha mabaki ya sigara kisha akasimama. Mr. Zalia, kumbe kumbukumbu zako zilikuwa hai. Niliushangaa ule mshangao wako mkubwa baada ya kusikiliza ile rekodi. Sungaila alikumbuka ile rekodi huku kila neno la rekodi hiyo likipita kichwani mwake. Mr. Edizalia, sauti ilisikika, ilikuwa ni sauti ya mwanamke ilikuwa imezofika sana kwenye ile rekodi. Jitambulishe mwanamke, niko na kazi nyingi sana za kufanya. Edizalia alijibu kwa kiburi sana. Bila shaka baada ya hapa hutaweza kuisikia sauti yangu tena wala kuiona sura yangu. Nimekupigia ili niweze kukupa tu taarifa muhimu sana. Tafadhali uzingatie. Wape taarifa wenzako kile kitu cha kunifanyia unya. Sungaila alitabasamu. Mr. Eddie alizani kwamba ametokewa na mzimu. Ila siamini kama ni mmoja kifo kizuri namna ile. Ana bahati sana kwa kuwa wa kwanza kwa kila kitu yani. Sungaila alionekana kufurahishwa sana na kile alichokuwa amekifanya. Basi bwana, wakati mwingine wa simulizi alizidisha hatua zake za malingo huku akiwa anatikisa sehemu zake za nyuma hadi alipokuwa ametokelezea kwenye mlango wa chumbani. Chumba hiki kilikuwa ni kikubwa kilichokuwa kimependezeshwa na kitanda kikubwa cha duara ambacho kilikuwa kimewekwa katikati. Pia kulikuwa kuna zulia safi kabisa lenye manyoya laini kabisa lilikuwa limetandikwa kwa kuzunguka kitanda. Licha ya uzuri wake chumba hiki, lakini pia kilikuwa na kasoro. Kwenye kuta zake zote nne kulikuwa kumebandikwa picha za nusu kwa zimepigwa mfumo wa passport size. Hazikuwa za kwake hizi picha, msikilizaji, mpenzi wake wala hata watu wake wa karibu, la, zilikuwa ni picha za watu aliokuwa akiwahitaji kwa udi na uvumba. Picha Picha zote hizi hazikuwa na majina isipokuwa picha mbili pekee, na picha hizi zenye majina zilikuwa zipo kwenye kundi moja. Naam, zilikuwa ni picha zilizokuwa zimegawanywa kwa mgawanyo wa makundi manne. Jumla ya picha hizi zilikuwa ziko 16. Kila kuta ilikuwa imebandikwa picha 4 na picha zote zilizopo kwenye makundi mawili zikiwa na wanaume watupu na makundi mawili yaliyosalia kila kundi likiwa na mwanamke mmoja. Iliajabisha sana. Mwanamke huyu alikwenda kwenye ukuta wa upande wa mashariki na kusimama mbele ya kundi la picha la upande huo. Kundi hili likaonekana kubeba viongozi na ndilo kundi lenye zile picha mbili zenye majina. Picha moja ikiwa na Joakim Singano na nyingine ikiwa ni ya Mr. Eddie Zalia Mzurwa. Picha mbili ndizo hazikujulikana watu hao ni nani na nani. Licha ya kuzijua picha hizo kwa majina, lakini hakuweza kabisa kuwajua watu wanapoishi. Alikutana na watu hao wakiwa wapo kwenye hoteli moja maarufu jijini Arusha. Siku hiyo kulikuwa na maonyesho ya mavazi, hivyo watu wengi maarufu hususan wafanyabiashara walikuwepo. Hapo ndipo Mr. Eddie Zalia alipojichanganya. Ninyi mtaiweka nchi kwenye taharuki kubwa sana kulingana na namna jinsi vifo vyenu vitakavyokuwa. Lazima mfe kwa namna nilivyokuwa nimepanga mimi. Hakuna hata mmoja ambaye atakufa kifo cha waandishi wa habari kupiga nacho picha. Alijisemea, akanyoa mkono wake akashika picha ya Mr. Eddie Zalia mwenyewe akipenda kumuita Mr. Eddie. Alifumba macho yake huku akiwa anakumbuka namna alivyokuwa amesababisha mauaji yake. Kwanza Mr. Eddie Zalia alijifanya mbabe kwa kujitutumua kwamba hawezi kabisa kutishwa na kaba yule. Alikuwa akilazimisha endelee kupewa penzi ili hadi uwezo wake wa kusimamisha uume wake ulishafika mwisho. Zaidi kilichokuwa kikimpa matumaini ni ile kauli ya yule mwanamke kwamba anaweza kumwamsha tena, na shughuli ikaendelea. Alipoona kwamba hakuna anachoweza kupewa zaidi ya kukumbushwa tu mambo ambayo alikuwa amekwisha kupita, akawa mdogo na kuthubutu kumramba kofi Luciana kama mwenyewe alivyokuwa akimfahamu. Malipizi ya kofi alilolipata mwanamke huyo yalikuwa ni ya yeye kuvunjwa kidole cha kati na vingine kufuatia. Hatimaye vidole vyote vya mkono mmoja vikavunjwa. Lo, Mr. Eddie Zalia alilia kwa sauti kubwa na kukurupuka, kisha akamsukumia binti pembeni ya kitanda. Kilichomtokea hakukitegemea kabisa. Wewe mwanamke, umepandwa na jini gani wewe? Ndivyo alivyouliza Mr. Eddie Zalia. Aliuliza kwa hamaki kubwa sana. Nataka dunia ijue kuhusiana na ufidhuli wenu. Hilo lilikuwa jibu la Luciana huku akiwa ananyanyuka kutoka chini alipokuwa ameangukia. Ufidhuli gani unaozungumzia kahaba wewe? Akiwa yupo kwenye maumivu makali aliuliza. Luciana kumjibu, alimfuata pale kitandani kwa kasi akiwa ni mwenye ghadhabu kweli. Alimkaba koni Mr. Eddie Zalia. Mr. Eddie Zalia alitokwa na macho bado akiwa yupo kwenye mshangao ya kutokuamini kile kinachomtokea. Akajua kama akiendelea kuzubaa huenda mwanamke akamuua kweli eti. Akavurumisha ngumi kali iliyompata Luciana tumboni. Luciana aligumia kwa maumivu makali sana huku akimwachia. Alishika tumbo lake kwa uchungu mkubwa akisema, nitawacha muishi kwa amani kama nitatangulia kufa, lakini kama nitaendelea kubaki hai, vifo vyenu naviona kabisa vikiwa viko mikononi mwangu. Unasemaje mwanamke? Halafu mbona kama unatuzungumzia katika wingi? Ni mimi na nani mwingine? Alihamaki Mr. Eddie Zalia. Luciana akamjibu, kwa rekodi ndio kuwekea pale haijakufikirisha hata ukapata majibu. Mr. Eddie Zalia baada ya kusikia hivyo alijitoa pale kitandani, sasa akasimama akiwa yuko uchi bila kujali. Hakujali tena maumivu ya kuvunjwa vidole vyake. Aliamua kumkabili mwanamke huyo kwani alishaona dhamira yake mbaya ya Luciana dhidi yake. Alipotaka kumvaa Luciana alijikwepesha na kumfanya Mr. Eddie Zalia kupita kama kifaru aliyekuwa amekoswa na risasi ya jangiri. Luciana alichukua kisu kutoka kwenye mkoba wake na kumgeukia mwanaume huyo. Kilikuwa ni kisu kikali sana. Ndimi zake za makali zilikuwa zikiwaka mithili ya theluji juani. Sasa hofu ikamtanda bwana huyo baada ya kushuhudia kisu kile kikali kweli kweli. Binti, unajitafutia matatizo wewe. Mimi ni mtu mkubwa sana ndani ya nchi hii. Kama huu utumbo wako nitaufikisha kwenye vyombo vya sheria na kukuapia kabisa utaangamia wewe. Alibwata Mr. Eddie Zalia akiwa yupo mwenye hofu bado. Kitakachofika kwenye midomo ya sheria ni taarifa ya kifo chako na si wewe kuzifikisha taarifa zangu mimi, alisema Luciana. Baada ya maneno hayo alimfuata kwa kasi kubwa sana na kumchoma kisu cha tumboni, akakichomoa na kukitazama huku akiwa anacheka sana. Ni kama alikuwa amechanganyikiwa, maana kila akiona damu ile ambavyo kinachulizika kwenye kisu ndivyo kicheko kilivyokuwa kinazidi kumtoka.
Uchungu wa pigo lile ulikuwa ni mkubwa sana kwa Mr. Edizalia. Luciana, umeamua kuniua kweli? Ni kitu gani nimekosea hata ukaamua kunitenda hivi? Nimefanya makosa kukununua kwa ajili ya kuja tu kuniburudisha usiku wa leo? Sijakulipa kiasi cha pesa unachokihitaji? Nini sasa kimekupelekea unitende hivi? Alalama Mr. Edizalia, mikono yake ikiwa iko tumboni akijitahidi kuzuia damu isiendelee kumchuruzika. Sina chochote cha kukueleza bali matakwa yangu. Malipo ya kununua si kitu kwangu, bali nami nilikuwa nataka uonje utamu wangu ili upate utofauti kama upo. Alisema Luciana huku akiwa anaendelea kucheka tu mithili ya mwenda wazimu. Mbona unaongea kama mtu aliyechanganyikiwa? Sikuwa najua kama eti nimenunua mwanamke mwenye matatizo ya akili. Hata ni huyu mwanamke. Wewe ni nani kwani Lucia? Unataka nijitambulishe mara ngapi ili uweze kunielewa? Sawa, pengine wakati najitambulisha kwako hapo awali ulikuwa umejawa na kiburi au ulikuwa upo kwenye matamanio tu ya kuendelea kufanya ngono na mimi? Nisikilize kwa umakini. Mimi ni mtoto wa Abu Hanifa Harob. Achana na huyu Abu Hanifa, Mr. Edizalia. Kwani humjui Sungaifa wewe? Na kuuliza, humjui Sungaifa aliyekuwa mke wa marehemu Abu Hanifa Harob? Kwa maelezo haya Mr. Edizalia alianza kutetemeka. Alijikuta akirudi nyuma nyuma na kujikalisha kitandani. Kwani Abu Hanifa Harob alikuwa na mtoto kipindi kile? Ndio ni mimi sasa. Mlinifanya nikakuwa bila kuwajua wazazi wangu kwa sababu ya tamaa zenu. Mlizani kwamba mngeendelea kuishi kwa amani maisha yenu yote? Alizungumza kwa hasira sana Luciana. Hujui kitu binti. Na kama unahitaji msaada ni bora ungesema ili niweze kukusaidia uachane kabisa na ukahaba. Alisema bwana huyo. Luciana hakumsikiliza. Aliendea kabati akalifungua kisha akatafuta kwenye mifuko ya suti za bwana huyo na kukutana na kitabu kidogo cha hundi. Alikichukua kitabu hicho na kukiweka mezani na kuweka kalamu juu yake. Geukia meza mwanaume, alisema Luciana. Unataka kufanya nini? Oh, nahisi maumivu makali sana. Nahisi kifo kinanikaribisha sasa. Hebu niache hapa na uende zako, sitaweza kabisa kukushtaki popote pale. Kwa tukio hilo lilifanyika. Achana na porojo zako Mr. Eddie. Nimesema geukia mezani. Alifoka Sungaila. Sawa, nimegeuka. Oh, unataka nifanyeje? Ni Luciana? Nataka uandike hundi ya shilingi milioni 50. Hapana, ni pesa nyingi sana. Na kwa nini niandike hundi ya pesa nyingi namna hiyo? Yaani hayo ndio malipo ya pesa ulionipa? Kumbuka Mr. Eddie, hii ni kwa ajili ya ahadi yako kwa mwanamke aliyewahi kuja na shida zake mbele yako. Mwanamke mnyonge aliyekuwa anahitaji msaada wa kweli kabisa kwako. Mdomo ulimwanguka Mr. Edizalia. Alikosa neno la kuweka hapo ili kuweza kuliweka zaidi ya alijifanya kuto kujua chochote kile na kubadili mazungumzo. Luciana, siwezi kulipa pesa hizo nyingi sana. Kama unahitaji ni kuongeze basi naweza kabisa kuongeza milioni 1 kwenye yale malipo. Alikunja sura, maumivu makali yalikuwa yakitambaa mwilini mwake Mr. Edizalia kiasi cha kushindwa kabisa kuimaliza kauli yake. Najua unazo zaidi ya hizo kwenye akaunti zako za benki. Mimi sitaki kuchukua zote, nataka tu kiasi kidogo sana ambacho maelekezo yake nimeshakupa tayari. Sijui tunachokizungumza Luciana, hebu tuzungumze kikubwa ili tuyama. Sina muda wa kupoteza Mr. Edizalia. Nataka kuondoka usiku huu huu nielekee kwenye maficho yangu. Kama utaendelea kunipotezea muda, maana yake ni kwamba utanilazimisha mimi nikuue kwa kifo kibaya zaidi. Andika haraka, alifoka Sungaila. Siwezi kufanya hivyo. Yaani kufanya ngono nawe kwa kijigoli kimoja tu ndo mimi nikulipe pesa yote hapa. Hakumaliza kuzungumza, Sungaila alimchoma kisu cha paja Mr. Edizalia, alafu akashikilia hapo hapo. Kilio kikali kikamtoka mwanaume huyo, mwili wote ulikuwa ukimtetemeka kwa maumivu makali sana. Jaza haraka, nataka kuharakisha kuondoka. Alifoka zaidi kwa kuwa anaendelea kukishikilia kile kisu pajani. Jela inakuita binti, na kuhakikishia kwamba unafungwa kwa miaka mingi gerezani. Oh. Sungaila alimpekecha hicho kisu chake na kumfanya mwanaume huyo kutokwa na udenda akipayuka. Sawa sawa, naandika, naandika, naandika. Aliacha kupiga kelele akampa kitambaa aweze kujifuta damu kwenye mikono yake, kisha akaikamata kalamu na kuandika hundi kwa kiasi alichokuwa anatakiwa kuweza kuidhinisha. Mr. Edizalia, aliita Sungaila. Mr. Edizalia akanyooka kichwa chake na kumtazama. Sungaila akasema, wewe na wenzako watatu waliosalia siwaui kwa sababu eti ya kifo cha babangu, bali kifo cha mama yangu. Mama yangu hakustahili kufa kifo cha namna ile hata kidogo. Hakuwa na kosa. Yaani kama mlishindwa kuwa upande wake kwa sababu ya tamaa zenu za kutaka mali zilizokuwa za mvuja jasho mwenzenu, ni bora kabisa mngetumia mbinu yoyote ile, lakini si ule udhalilishaji mbaya ambao alikuwa ameufanya kwa mwanamke yule.
Najua wenzako hawatajua kitu hadi kiwakute kilichokukuta wewe. Wao walishakula ndizi na ganda wakalitupa kabisa walikodhani kwamba wao ni mbali. Mimi niliyeliokota ganda hilo la ndizi na kulihifadhi ndiye ninayeumia zaidi dhidi ya uhayawani wenu. Nani aliyekuambia uzandiki? Nani aliyekudanganya kama mimi na hao unao waita wenzangu kwamba tulikuwa tumehusika na kifo cha mamako? Mimi sijawahi kabisa kufanya unyama wote hasa wa kuweza kuitoa roho ya mwanadamu, na pia sijawahi kabisa kushirikiana na mtu yoyote yule kwa jambo lolote baya. Huo ni uongo binti, tena uongo mkubwa. Alikata kauli yake baada ya Sugaila kuangua kicheko. Ilikuwa ni cheko kubwa sana, cheko ambalo lilikuja kuzidiwa nguvu na kilio cha Mr. Eddie Zalia baada ya kisu cha Rusiana kuchoma kwenye paja jingine, kisha kwa kasi ambayo Mr. Eddie Zalia hakuwahi kabisa kuifikiria, kisu kile kilitembea kwenye kila kiungo cha mwili wake, hasa miguuni na mikononi. Alilia na kuchanganyikiwa, lakini haikuwa sababu ya kumfanya mwanamke huyo kukatisha alichokuwa anakifanya. Hapo sasa, hata kama angeachwa hai moja kwa moja, angelikuwa ni kiwete kwa maisha yake yote aliyokuwa amesalia duniani. Mr. Eddie, mimi ni mtamu kuliko mamangu. Niambie Mr. Eddie, usiogope kitu kwa kuwa ni mikono yako ndio ambayo iliyowahi kuivua chupi ya mamangu mimi wakati alikuwa amekuja kwako kwa lengo la kuweza kutaka msaada. Alikuja kwako kukuomba kwa kunyenyekea mithili ya mtu aliyekuwa amekosewa. Umesahau kama mwanamke yule aliwahi kukuambia kabisa kwamba alikuwa na mtoto mdogo nchini Uingereza ambaye alikuwa akilelewa kwenye kituo maalum cha kulea watoto ambao wazazi wao walikuwa wamekabiliwa na changamoto mbalimbali. Alitakiwa kulipa pesa nyingi sana kila mwezi kwa ajili ya malezi tu ya mwanae huyo, unakumbuka? Alikuambia kwamba mumewe alipoteza maisha kwa ajali, hivyo hana msaada, alikuwa anahitaji kwenda kumchukua mtoto wake tu ili aweze kuishi naye kwa shida na raha. Unakumbuka? Alinyamaza Sugaila kisha akawa ameangua tena kicheko kikubwa sana. Sina machozi ya kulia tena. Kwa sasa nimebakiwa na uwezo wa kucheka tu peke yake. Nilishalia sana hadi machozi yalikauka. Sasa huku kwenye kucheka usije kabisa ukadhani kwamba eti nacheka kwa furaha. Kuna wakati ninapokuwa nacheka mwili wangu wote unalia kila ninapokumbuka kile ambacho nilichokuwa nimekisikia na kukiona mkimtendea mama yangu. Mr. Eddie Zalia hakuwa na utetezi tena. Kila kilichozungumzwa hapo kilikuwa kikipita kwenye akili yake mithili ya umeme upitavyo kwenye nyaya, na kila kikipita kilikuwa kinaamsha kumbukumbu kwa nguvu kubwa sana hadi akawa anajiogopa. Kitu pekee ambacho alichokiona rahisi kwake ilikuwa ni kulia tu. Mr. Eddie, ulimwomba mamangu penzi kisa alikuwa amekuomba msaada. Si unakumbuka ama ukumbuki? Najua una kumbukumbu nzuri Mr. Eddie. Kwa kuwa mama alikuwa na mpango wake dhidi yenu, hakuweza kabisa kupingana na toka lako. Mamangu alikubali kwa mara ya kwanza kuvulia nguo na kukabidhi mwili wake ukaula utakavyo. Ulijiona kama umeokota dodo chini ya mpera? Oh Mr. Eddie, kwa nini sasa haukumpa mamangu pesa ambayo ingetosha kabisa kumsafirisha hadi Ulaya? Hata kama usingempa ya kuweza kurudia, angejua tu namna ya kuweza kufanya ili arudi, lakini kwa nini sasa? Ulimpa mama shilingi 10,000 tu ya Kitanzania, 10,000 tu, huku ukimwambia kwamba ile ndo ilikuwa ni pesa halali kabisa kama malipo kwa ajili ya kukupa penzi. Shuba miti Eddie. Na bado haikutosha, wewe na wenzako mkazidi kumfanya mamangu asusa tena bila hata malipo yoyote kama ahadi zenu kwake. Nadhani sasa unaelewa kwa nini nataka unipatie hundi ya shilingi milioni 50 eh? Alipokwisha kusema hayo kwa hasira, akaukamata mkono wa kwanza wa bwana huyo na kuukata, akauweka mezani, kisha akakata na wa pili akafanya hivyo hivyo. Kwa kuwa viungo vyake vyote vilikuwa vimekatwa, hakuweza kuzuia chochote zaidi ya kutapatapa tu kwa maumivu makali sana yaliyokuwa yakitembea mwilini mwake. Damu zilimrukia Sugaila, lakini hakujali, ni kama ndio zilikuwa zinazidi kabisa kumpandisha morali ili kuweza kuendelea kufanya alichokuwa akifanya. Alimkata hadi miguu yote akaiweka kwenye kiti mle mle ndani, kisha akamtazama usoni. Mama yangu aliwahi kuniambia kwamba mwili usiothaminiwa wapasa kuupa thamani mwenyewe. Unajua alikuwa anamaanisha nini marehemu mamangu? Alitaka kama nijilinde zaidi asije kanikuta kama aliyokuwa amemkuta yeye. Lakini hata yeye si kama alikuwa amefanya vile kwa kupenda, bali ni shuruti zenu ninyi wajalaana mliokuwa mmejawa na tamaa zisizojua mipaka. Hivi unadhani mimi mwili wangu siuthamini? Unadhani kwamba siuthamini hata nikikuwa na kuruhusu kwamba unaingilia kimwili? La. Nilikuwa nataka uione radha yangu kisha uniambie kama mimi ni mtamu kuliko mamangu au mamangu alikuwa amenizidi. Mr. Eddie, mimi nimelaaniwa na laana hii itawamaliza ninyi na hapa.
Alikuwa haongei na mtu aliyekuwa na fahamu. Mr. Eddie Zalia alikuwa ameshapoteza fahamu kwa kitendo cha kukatwa mikono na miguu bila ganzi. Hii haikumfanya Sughailah aachane na zoezi lake, bali alizidisha kipimo. Alichanachana tumbo la bwana huyo kisha akalitenganisha kichwa na kiwiliwili. Kichwa chake alikiweka kabatini na kuacha mlango wa kabati wazi, huku nyuma kile kichwa kisimamisha ua rozi. Kile kiwiliwili akajesha pale kitandani na kukifunika na shuka. Hakuwa na wasiwasi hata kidogo, na alijua fika kabisa hakuna kitu kitakachoweza kabisa kumkamatisha kiwepesi. Tangu anaingia ndani hapo, mikononi mwake alikuwa amevaa glove ambazo ukizitazama ni kama za urembo, lakini kumbe zilikuwa na maana kubwa sana kwake. Alichukua kiasi cha pesa ambacho bwana huyo alikuwa anatembea nacho akakiweka mkobani mwake na kuondoka. Alipofumba macho yake alikuwa ni mwenye tabasamu kubwa kabisa. Baada ya kumbukumbu zile kumuishia, alifungua saraka moja mle chumbani mwake, akatoa kalamu nyekundu yenye wino mkali sana, akapiga alama ya X ile picha ya Mr. Eddie Zalia. Baada hapo akaelekea bafuni kwenda kuchezea maji kwenye jakuzi. Sawa. Taarifa ya kifo cha mfanyabiashara mkubwa nchini Tanzania Bwana Eddie Zalia Mzulwa ilisambaa kama vumbi jepesi kwenye upepo mkali. Kila kona ya Tanzania ilijua kifo kilichompata mfanyabiashara huyo. Watu wengi waliamini kwamba ni majambazi ndio waliokuwa wameweza kutekeleza kifo hicho. Kila mtu aliyekuwa amefikiwa na taarifa hiyo alihisi vile alivyokuwa anajua yeye. Jamani, ni bora uwe maskini lakini uishi kwa amani. Nasikia majambazi wamempora pesa nyingi sana baba wa watu na kumua kikatili sana. We, kwani hujui kwamba ameuawa kwenye hoteli moja hivi ya kitajiri hapa jijini Arusha? Ni kweli, hata mimi nimesikia hivyo. Ina maana kwamba hao majambazi ndio walimkuta akiwa ndani ya hoteli hiyo? Ah, nasikia alikutwa na mke wa mtu huyo, na huyo mwenye mke ndo nasikia kwamba ni mtu mkubwa sana huko Arusha. Ana kundi kubwa sana la wahalifu. Hivyo alivyojua tu kwamba mkewe yuko na mfanyabiashara huyo huko hotelini, akawatuma vijana wake wakaenda kumfanyizia yani. Hawa walikuwa ni mabinti wanne ambao walikuwa wamekaa kwenye moja kati ya fukwe inayopatikana kwenye mji mmoja wa pwani nchini. Wasichana watatu ndio ambao walikuwa wakibishana huku mmoja akiwa amekaa kimya. Lakini watu ni makatili sana jamani. Hata kama ni kweli anagundua mtu anatembea na mke wake ndio sasa muue kwa kifo cha namna ile? Alisema msichana mmoja miongoni mwa wale watatu. Ninyi nyote hamjui kilichotokea. Yule msichana alikuwa kimya muda wote alisema. Wale wengine wakabakia kimya wakiwa wanamtazama kwa shauku. Yule msichana akaendelea. Inasemekana aliyefanya mauaji yale ni mwanamke. Tena naambiwa ni msichana mrembo sana. Kwa nini kaua hapo ndo haijulikani. Hizo zilikuwa ni hisia zao tu wao wenyewe, maana mtu hazuiwi kusema kile anachokuwa na kihisi, lakini siku zote ukweli unakuwa huko kwa yule ambaye alikuwa ametenda na mtendwa. Msanii wa muziki hapa Tanzania aliyefahamika kwa majina ya Faridi Kubanda kwa jina la kisanii FDQ aliwahi kusema kwenye moja kati ya nyimbo zake, ukimsikia mtu amesema jambo baya kukuhusu au kumuhusu mtu wakati hamjui mtu huyo, hizo ni hisia zake yeye mwenyewe na inafaa kumwacha mtu huyo aendelee kuhisi vile anavyoweza. Sasa wakati porojo za hao wasichana zikiendelea huku wakipungwa na upepo wa pwani, kuna mahali jambo hilo lilikuwa likizungumzwa kwa dhati sana. Ni watu wawili wakiwa wamekaa sehemu moja, ilikuwa ni kwenye maegesho ya magari nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam, kwenye duka moja kubwa la vifaa vya ujenzi. Kikao hicho si kwamba kilikuwa kimekaliwa kwa bahati mbaya, la, ni bwana mmoja aliyefahamika kwa jina la Enoch Kifiri. Kwa wanaomjua sana walipenda kumwita mbegu ya mwisho. Walimuita hivyo kwa sababu ya umbo lake. Jamaa alikuwa mfupi sana, mwenye mwili mkubwa, mwili ambao zamani haukuwa hivyo. Mwili ambao ulimfanya azidi kuonekanika mfupi mithili ya pipa. Hao wote wawili walikuwa ni wafanyabiashara, au niseme kwamba walikuwa ni walanguzi wakubwa wa madini. Wamekuwa wakitembea sehemu mbalimbali za machimbo ndani ya nchi ya Tanzania wakitafuta madini. Huko walinunua madini kwa bei ya kulangua kisha kwenda kuyauza kwa bei kubwa nje ya nchi. Waliishi wakifanya biashara hizo kwa muda mrefu sana, na ndizo zilizokuwa zimeweza kuwapa utajiri mkubwa hapa nchini. Licha ya ufanyaji wa biashara hiyo, lakini waliamua kutafuta biashara mbadala zitakazowafanya kujificha kwazo. Kila mmoja aliamua kufungua maduka makubwa nchini. Hawakuwa hawa tu, bali walikuwa na wenzao wawili ambao nao pia walikuwa ni wafanyabiashara wakubwa na matajiri zaidi yao. Mmoja miongoni mwao alikuwa ni Mr. Eddie Zalia Mzurwa.
Mr. Edizalia Mzulwa na mwingine ambaye alikuwa akifahamika kwa jina la Joakim Singano ndio walikuwa ni matajiri sana. Edizalia alikuwa na kampuni kubwa ya uuzaji wa magari nchini na alikuwa ni wakala mkubwa sana wa magari kutoka nchini Japan, huku Joakim yeye akiamua kujidhihirisha wazi kabisa kwenye uuzaji wa madini, kwani alikuwa anamiliki soko kubwa sana la uuzaji wa madini jijini Arusha. Wachimbaji wengi sana wakubwa wa madini aina zote Tanzania walikuwa wakiuza kwake na kusafirisha kwenda nje kwa njia azijuazo yeye. Kwenye biashara hii yeye ndiye alikuwa ni kiongozi mkubwa wa ulanguzi ambaye alikuwa akitumiwa na mtu asiyefahamika. Wafanyabiashara wengi wadogo wadogo waliokuwa wakinunua mzigo kwa wachimbaji wadogo na wakati kwenye kona zote za Tanzania walilanguziwa na bwana huyu, iwe kwa ridhaa yao ama kwa shuruti, lakini hakukuwa na aliyekuwa akilalamika kwa kuwa walimjua mtu huyo ni wa namna gani. Licha ya kuwa na biashara hiyo, lakini pia alimiliki kasino ndani ya jiji la Arusha. Hawa watu wawili mwanzo hawakuwa hivi. Walikuwa ni wafanyabiashara wa kawaida na walanguzi wa kawaida kama alivyo Enoch Kifiri pamoja na Juma Khatibu. Lakini walikuja kupanda ghafla hata na kuwa wafanyabiashara wakubwa na matajiri wa kuogopwa nchini Tanzania. Sababu ya kupanda ghafla hivyo utajiri wao kila mtu hakuwa akijua, labda hawa jamaa wawili waliokuwa wamesimama kwenye maegesho ya magari wakijadili kuhusu kifo cha mshirika mwenza wao. Kifo cha Edizalia Mzulwa ndicho kilichomlazimisha Enoch Kifili kutoka jijini Tanga akichoma mafuta ya gari lake hadi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kukutana na huyu mshirika mwenzake waweze kujadili kifo hicho. Anakumbuka alikuwa anamekaa na familia yake wakitazama taarifa ya habari baada ya tukio hilo la mauaji ya kutukia. Yeye, mke wake na watoto wao wawili walishtuka sana waliposikia habari za kifo hicho, tena hasa waliposikia kwamba amefia ndani ya chumba cha hoteli moja ya kifahari ya Four Points by Sheraton. Familia hii ilikuwa ikimjua Mr. Edizalia kwa kuwa ni mara nyingi sana bwana huyo amekuwa akitoka Arusha na kwenda kumtembelea rafiki yake huyo huko Tanga. Walipenda kukutana hasa mwishoni mwa mwaka wakizungumza mambo mengi sana ya usio biashara zao na kuponda raha kwenye majumba mengi ya starehe. Kwa ukubwa ni kwamba watu wote hao wanne walikuwa ni watu waliokuwa wanazihusudu sana starehe. Walipenda wanawake wazuri na kutembea sehemu za kifahari, wakila vitu vizuri na kuyashangaza macho yao kwa vivutio mbalimbali. Sasa walikuwa na maongezi gani msikilizaji baada ya kukutana katika kikao hicho kilicho rasmi baada ya mmoja kufunga safari kutoka Tanga mpaka Dar es Salaam? Tutapata majibu msikilizaji katika sehemu ya tatu. Wewe usicheze mbali kwa sababu mimi bado nipo hapa na nitakuwa na mambo mengi ya kujuza msikilizaji katika sehemu ya tatu ya simulizi hii tamu iitwayo Jina Langu ni Sugaila. Ni hawa ambao Sugaila ameamua na ameapa kwamba atawamaliza wote. Kumbuka kwenye orodha yake ana watu 16 na ameshatia X mtu mmoja. Hao wengine 16 kwaje? Basi mimi nitakuwa na mengi ya kujuza msikilizaji katika sehemu zinazofuata. Mpaka hapa sina la ziada. Mimi director wewe ni mtunzi ni Ahmed Jiliwa, na tutakuwa na sehemu inayofuata ya tatu ya msimu wa kwanza. Jina langu ni Sugaila. Tukutane katika sehemu ijayo.